Okay, Bwana asifiwe. Huu ndio wakati ambao umefika tuweze kusikia neno la Mungu ambaye siku ya leo Bwana anataka kunena nasi. Unaona, katika siku hizi ambao tuko ni siku ambazo tunalia, ulimwengu wote unalia kwa ajili ya janga hili ambao imetupata. Ni janga ambao hakuna mtu alitaka iwe na hakuna mtu alitarajia kitu kama hicho, lakini kwa ajili ya hiyo tunazidi kumwomba Bwana ili aweze kutupatia majibu na tuone vile tunaweza kuendelea. Ninaamini ya kwamba hivi karibuni, wasikilizaji mnaonisikia, ya kwamba hatutaendelea kukaa namna hiyo. Hivi karibuni Bwana anaenda kutoa sababu na tunaenda kupona na tutarudi katika makanisa yetu. Lakini tukiwa pamoja namna hiyo, ningetaka tuvumiliane na tuweze kutii sheria zote ambazo tumepewa ili tuweze kuavoid kuingiliwa na janga hili na kuweza kuangamiza watu wengi. Ninasikitika sana kuona vile tunazidi kuangamiza katika taifa letu la Kenya na pia vile njaa inazidi kutuangamiza. Lakini pamoja na hivyo tuamini Mungu tu na tumtumainie, maana maandiko inasema ya kwamba mtumainiaye Bwana ni kama mlima Sayuni, hataweza kutingizika. Na huo ndio wakati wetu wa Kristo wenzetu tuweze kuinuka na kumtumaini Bwana, tuweze kumlilia ili aweze kuleta uponyaji. Siku ya leo ninataka kuzungumza kuhusu uponyaji ambao haukutarajiwa, na tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 20, tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, na ninasoma: siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amosi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Mstari wa 4, ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi kamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Mstari wa 8, Hezekia akamwambia Isaya, je, kutakuwa na ishara gani ya kwamba Bwana ataniponya, nami siku ya tatu nitapanda nyumbani kwa Bwana? Isaya akamwambia, jambo hili litakuwa ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kwamba Bwana atalifanya neno hilo alilolinena. Je, kivuli kiendelee madaraja 10 au kirudi nyuma madaraja 10? Hezekia akajibu, ni jambo jepesi kivuli kuendelea madaraja 10, la hicho kivuli na kirudi nyuma madaraja 10. Siku ya leo ninataka kuzungumza kuhusu uponyaji ambao sio uponyaji wa kawaida. Wakati Mungu ametumana kwako, anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana ugonjwa ulio nao utakumaliza. Ni jambo ambalo la kusikitisha, na watu wengi wanapopata habari kama hii wanahuzunika na wanavunjika moyo. Lakini naona mtumishi wa Mungu Hezekia alikuwa shujaa kabisa. Aliposikia habari hii, aligeuza uso wake ukutani na akamlilia Bwana kwa uchungu, akamwambia Bwana, ikiwezekana niondolee ugonjwa huu, niponye. Akakataa kufa. Na Mungu akanena na Isaya hata kabla hajaenda mahali popote, akamwambia rudi, kamwambia Hezekia, nimesikia maombi yako. Yaani kwa muda mdogo tu, hata hajamaliza masaa chache, majibu imeshafika. Na yeye Isaya akarudi, akakuja akamwambia Bwana amekuponya. Na siku ya Utaenda hekaluni mwa Bwana. Basi hapa ndipo ninataka tutoe ujumbe wetu ya kwamba wakati Hezekia aliambiwa hiyo maneno, alitaka kuona ishara ya uponyaji wake, alitaka kuona jinsi Bwana amempangia, na akamwambia ni ishara gani ambayo inathibitisha kwamba jambo hili litatendeka. Basi Isaya akamwambia Bwana atafanya hivi. Anakuuliza swali hili, ni vyema kivuli kiendelee mbele madaraja 10 au kirudi nyuma madaraja 10? Basi Hezekia alikuwa mtu mwenye busara, akamjibu akamwambia kwamba ni rahisi sana kivuli kikiendelea mbele madaraja 10, lakini ni vyema kikirudi nyuma na kirudi nyuma madaraja 10. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu kivuli hicho ambacho kiliondolewa juu ya Hezekia, maana kiliakilisha mauti katika maisha yake. Siku ya leo watu wengi wanang'ang'ana na maisha yao, wanaangalia mambo ambayo yako mbele yao, wanaona yakiwa mazito, lakini hawajui mambo yao yalitoka namna gani, hawajui mambo yao yalikuja namna gani. Wakati Hezekia alijibu akamwambia Isaya ya kwamba na kivuli kirudi nyuma madaraja 10, akamwambia kuanzia Ahazi kitarudi nyuma madaraja 10. Nimeangalia historia ya Hezekia na baba zao kutoka Daudi, nikajua ya kwamba Hezekia alikuwa mfalme wa Israeli wa Yuda katika mara 12. Kwa hivyo wakati kilirudi nyuma, kilirudi mpaka kwa mtoto wa Solomon, yaani Yeroboamu, ambaye wakati Solomon alimkosea Mungu akajenga madhabahu ambayo ni ya miungu mingine. Mungu alikasirika akamwambia kwamba nitakata ufalme wako, na kwa ajili hiyo lakini akamwambia sitakata kwa wakati wako, lakini ni kwa ajili ya mwanao. Na ninakumbuka siku hiyo wakati Yeroboamu alikuwa mfalme, watu waliungana Israeli wakamwambia kwamba kama ungetaka kututawala, tuondolee mzigo wa baba yako ambaye ametubebesha. Sijui kama ni mzigo wa kuabudu miungu mingine, sijui kama ni mzigo wa kutoa madhabihu kwa miungu mingine ambao sio hekaluni mwa Bwana, lakini alikataa kuondolea mizigo. Basi kutoka hapo ufalme ukakatika, ikabaki tu utawala wa neema ile ambao Mungu alimwahidia Daudi ya kwamba katika nyumba yako hakutakosa kuwa na mfalme. Basi wakati kivuli kinarudi madaraka 10 nyuma, kinarudi mpaka kwa Yeroboamu ambaye yeye mwenyewe alikuwa ndiye mfalme wa kwanza kutawala Yuda peke yake. Bwana asifiwe sana. Basi tukiwa katika hali hiyo, tukaona ya kwamba kulikuwa na ghadhabu nyuma ya utawala wa nyumba ya Daudi kwa ajili ya waabudu wa sanamu. Basi ukiangalia kuanzia hapo, unaona ya kwamba ndiye alienda huko Asiria, akaenda akachukua madhabahu ya fedha, akakuja akaweka katika nyumba ya Bwana katika hekalu. Na huyu Ahabu pia aliweza kutoa dhabihu ya mwanawe, akatolea miungu ambayo inaitwa Moleki, wakatoa dhabihu watoto wao. Basi laana hii ilikuwa juu ya Hezekia, na Hezekia mwenyewe ndiye alikuwa amejaribu kabisa, akaweza kuvunja hii madhabahu, akaweza kuondoa hizi laana, akaweza kufanya chochote ambacho kilikuwa kinamkasirisha Mungu. Na kwa ajili hiyo Hezekia alikuwa na neema ya kuweza kuvunja laana hii ambayo ilikuwa imewekwa na mababa yao. Basi Mungu alimuuliza swali nzuri sana ya kwamba ni vyema kivuli hiki kirudi nyuma au kiende mbele. Maana kama ni kuendelea mbele, ndugu yangu, Ni shida inazidi kusonga mbele, lakini kama kinarudi nyuma ni kuondolewa, kinaondolewa. Siku hizi tunaishi katika hali ya ugumu, tunaishi katika hali ya mateso. Wakati mwingine unakuta kwamba unafanya mambo na haisongi mbele, unauliza ni nini? Ni kitu gani kinanizuia katika maisha yangu? Ni mambo ambayo imeanza zamani, mambo ambayo inafuata familia yako, mambo ambayo inafuata wazazi wako, mambo ambayo inafuata hata itafuata watoto wako. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka 20 inasema ya kwamba mstari wa kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, msiabudu miungu mingine. Na anasema hivi ya kwamba mkiabudu miungu mingine nitawalaani mpaka kizazi cha nne, bali mimi nawasamehe wale wanaonitii mpaka kizazi cha nne. Basi ni wakati wa kujua kwamba kuna rehema mpaka kizazi cha nne na kuna hukumu mpaka kizazi cha nne. Biblia inaniambia kwamba wakati Hezekia alikubali kiburi kirudi nyuma, kuna mambo yaliondoka, kuna mambo yaliondoka yakarudi nyuma mara 10. Laana hii ikavunjika katika nyumba ya Daudi. Na ukiangalia utakuta ya kwamba mtu aliyeweza kutenda maovu tu baada ya Hezekia ni huyu Manase, lakini Josia alipokuja wa kizazi cha nne kutoka kwa Hezekia alivunja madhabahu yote, akaharibu ibada yote na akainua madhabahu ya Bwana. Siku ya leo ninataka tuamini pamoja ili tuweze kuvunja madhabahu, tuweze kuharibu madhabahu ambao inasumbua maisha yetu. Wapendwa, wote niwaambia kwamba wakati umefika kwamba kanisa la Kristo tutambue ya kwamba wito wa Mungu aliyetuita ni tuweze kuweza kukaa maisha mazuri, tuweze kumwabudu Bwana na tuweze kusherehekea ushindi wake. Lakini unasikia kwamba baraka tumebarikiwa, amani tumepewa, upendo tumepewa, lakini ukienda kwa kanisa unakuta sisi ndio tunalia, sisi ndio tunaomboleza. Watoto wa Mungu ni lazima tuinuke, tujue ya kwamba kuna uwezo wa Mungu ameweka mbele yetu ili aweze kukunja na kuharibu mambo yote yanayotufuatia nyuma. Mambo yatafanyika namna gani? Maandiko inasema ya kwamba yale mambo Mungu ametufunulia hayo ni yetu na tunaweza kuikunja, lakini yale hatuyajui ni siri zake. Basi siku ya leo nimekufunulia jinsi ya kwamba mambo yanayoweza kukufuatia. Utakuta ya kwamba katika familia zetu, ndoa zetu hazikae. Ukikaa kidogo nakuta mke anaacha bwana au bwana anaacha mke, anaenda nje ya ndoa. Siku ya leo ujue kwamba mambo haya haipendezi Mungu hata kidogo, lakini ukiangalia utakuta, ukitrace maisha utakuta maybe wazazi wako hao wa mababu walikuwa na roho aina hii, na ndio iliwekwa agano katika familia yenu, na sasa bado huwa inakusumbua. Na sisi ambao tumeokoka, wazazi wetu hawakujua wokovu na hawakuvunja madhabahu haya, lakini sisi ambao tumeokoka tunayo mamlaka ya kuweza kusimama na Bwana na kutuambia tunataka kuishi maisha mapya, maana imeandikwa ya kwamba aliye ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na siku ya leo ni lazima tutambue hatuishi katika maisha ya kale, na ndio maana tunafaa kukataa mambo yanayotufuatia katika maisha yetu. Don't ignore. Watu wengi wanapuuza, wanasema kwa sababu imeandikwa mtu awaye yote akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya. Anaanza kudhani ya kwamba amekuwa kiumbe kipya na mambo ya kale bado inaandamana naye. Ni wakati wa kujua jinsi ya kutoka katika mambo ya kale, maana kila mahali mtu aliyekuwa ni lazima atoke. Mungu alipotaka kumpandisha Abraham alimwambia kwamba toka katika nchi yako, toka kwa nyumba yako, na mahali utakapoenda hapo ndipo nitakapokubarikia. Tunahitaji wapendwa kutoka katika mila hizi, tunahitaji kutoka katika laana hizi. Kuna watu wamenena maneno.
Haya, sitakubaliana.